Nitaanza kwa ushuhuda kwenye maombi yetu ya siku ya 4 kwa ajili ya taifa la Tanzania, ili tuone ya kwamba kumbe Mungu anaweza. Basi naomba niombe. E Mungu uliye hai, wewe utabaki kuwa Mungu. Niongoze Bwana, kuna neno lako ambalo litatupa imani, litatutia nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Kwanza kabisa ukisoma Zaburi 34 mstari wa 19 inatuambia ya kwamba mateso yake mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kumbe kigezo cha kwanza cha Mungu kukuponya ni haki. Na ukishaanza kuishi maisha ya haki, Mungu anaanza kukuponya. Manake kumbe haki ni sawa na dawa kwenye kidonda. Hata kama utapitia maumivu mengi, maadamu umeanza kupokea dawa utapona. Kadhalika, hata kama umepitia mapito mengi, maadamu umeanza kuifuata njia ya haki, unaelekea kupona. Ushuhuda huu ni wa mtu mmoja ambapo mwezi wa 8 nilimchukua kwenda kwenye huduma ya neno la Mungu, semina moja nilifanya hapo Dar es Salaam kabla sijaja huku Marekani. Basi alikuwa anapitia wakati mgumu sana, maana alikuwa anakaa kwa mtu, kwa ndugu yake, na wakati mwingine walikuwa anapitia changamoto kama unavyojua, kama uko kwa mtu alafu familia yako pia iko pale, wewe na mke wako, alafu unajikuta kwamba hauna kazi, bila shaka unafahamu. Kwa hiyo ilikuwa mambo mengi yanatokea na alikuwa anamuumiza moyo. Kwa hiyo tulipokuwa tumeenda kwenye huduma, nikamuuliza ni kitu gani unatamani Mungu akufanyie? Maana kila unapojitoa kufanya jambo la Mungu, kuna thawabu Mungu huwa anafanya. Kikubwa tu usifanye ili Mungu akulipe. Kwa hiyo akawa ameniambia kiu yangu ni mimi nipate kazi. Kwa nikamwambia okay, sawa. Tukafanya semina, tulipomaliza semina nikamwambia basi tuwe na mkesha. Basi tukawa na mkesha huko huko ambako tukawa tumeenda, tukawa na mkesha hiyo siku, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Basi tukamaliza. Baada kama ya miezi miwili akapata kazi tena, ambayo hata kwenye shirika ambalo hata hajasomea hiyo fani, na wakaanza kumlipa. Tukamshukuru Mungu. Sasa wiki iliyopita ya mwezi huu wa kwanza ameniambia ameripoti kazini na akajikuta amehamishwa kitengo kingine na akaongezewa mshahara. Na kuna wakati hapo katikati alianza kupitia changamoto kazini, nikamwambia aliyekupa kazi ndo atakaye kutunzia kazi, lakini pia anayekutunzia kazi ndo atakaye kuinua kwenye kazi. Manake kama Mungu yeye ni Mungu anayeinua, maana hana wivu. Kwa hiyo kazi ukikabidhi kwake lazima atazidi kukuinua toka utukufu hadi utukufu. Kwa hii ni nini ambacho nataka kurejea kwa habari ya taifa? Ni kwamba kuna wakati mwingine taifa linaweza likakosa majibu kwa sababu hakuna watu ambao wameamua kusimama, ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya taifa. Huyo mpendwa amekaa muda mrefu Dar es Salaam, almost mwaka mmoja, alikuwa anaelekea wa pili bila kazi. Lakini baada ya kuwa, na sio kwamba ni mtumishi, ila nilimuunganisha tu, maana mimi wanapenda angalau kumtumia mtu kwa ajili ya kazi ya Mungu ili ajifunze kazi ya Mungu. Kwa hiyo tukawa tumeenda naye, na alipojitoa kuifanya kazi ya Mungu, lakini pia akatoa muda wake kuomba, Mungu amempa kazi. Na sio tu kwamba Mungu amempa kazi, ameendelea kumuinua kwenye kazi. Nafikiri pia mnakumbuka niliwatolea ushuhuda wa mtu ambaye alinifanyia application ya visa, alinisaidia, ni mmoja wa watu walionisaidia, lakini pia hata mwaka juzi 2024 ni miongoni mwa watu walionisaidia kwa safari yangu ya South Africa. Na baada ya muda Mungu amemwinua, amemaliza chuo mwaka 2022, amekaa akitafuta kazi, lakini Mungu amemshangaza mwaka jana amepata kazi kwenye shirika la ndege nchi fulani. Kwa unaweza ukaona kuna mambo Mungu hafanyi sio kwa sababu hataki kukufanyia, bali kuna namna hujamgusa. Ndiyo maana kwenye taifa la Tanzania tunayoyapitia haya, kuna wakati ambapo tunaweza tukawa na wanaharakati wazuri lakini wasilete matokeo. Tunaweza tukawa na wanasiasa wazuri lakini wasilete matokeo. Tunaweza tukawa na watumishi wazuri lakini wasilete matokeo kwa taifa. Maana matokeo hayaji tu kwa sababu umepambana. Kuna mengine yanakuja kwa sababu umesimama na Mungu. Maana hayajafungwa kwa nguvu za kawaida za mwanadamu, yamefungwa na nguvu zingine. Mfano, kwa mambo haya ya kitaifa, huwezi tegemea kwamba watu wanaendesha nchi bila maagano yao. Lazima kuna maagano ambayo yanawapa utisho, yanawapa kusikilizwa, yanawapa kunyamazisha kelele zote, manunguniko yote. Lakini pia hata wanapomwaga damu wanaamini kwamba watajiosha kwa damu walizomwaga. Kwa hiyo ndiyo maana mnaweza mkalalamika mkalalamika na bado wana ujasiri wa kuja mbele yenu na kuongea wanachotaka, kwa sababu wanaamini sio katika nguvu yao, bali wanaamini maagano yaliyo nyuma yao. Kwa unapotaka kulikomboa taifa kama la Tanzania, usitegemee kwamba utalikomboa kwa nguvu zako tu bila nguvu ya Mungu. Otherwise utumie nguvu ya shetani ambayo utakuwa unaongeza pia maagano. Kwa ndio maana kwa watu wa Mungu lazima tusimame kwa ajili ya taifa, mbele za Mungu kwanza. Mapinduzi kwanza yaanze kwenye ulimwengu wa roho. Nimalizie kwa andiko hili kama prayer point ya leo tarehe, huko kwenu ni tarehe 15 tayari, lakini huku ni tarehe 14. Kwa ni ya tarehe 14. Kitabu cha Yohana sura ya 11 na ule mstari wa 40, taanza wa 39, inasema Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndio uliyenituma. Na akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Unaona, neno la Mungu linaeleza juu ya Lazaro ambaye alikuwa amekufa ananuka, lakini kwa sababu Yesu alikuwepo mahali pale, Lazaro alifufuka. Lakini before Lazaro hajafufuka, Yesu aliwapa kazi kwanza wale waliokuwepo kuliondoa jiwe. Tanzania inanuka, Tanzania imeoza, lakini hiyo siyo hatima yake ya mwisho. Bado Tanzania inaweza ikafufuka tena, bado Tanzania inaweza ikawa hai tena, lakini tunapaswa kuliondoa jiwe kaburini. Tunapaswa kuondoa maagano yaliyoko. Tunapaswa kuondoa viongozi ambao sio sahihi, wanaoifanya iendelee kunuka. Tunapaswa kusimama na neno la Mungu. Tunapaswa kupambania kila alichotuahidi. Yoshua aliwaambia Israeli kwamba mbona mmekuwa wavivu kumiliki nchi aliyowapa Bwana Mungu wenu? Manake kuna wakati umiliki alichokupa Mungu sio kwa sababu hajakupa, bali kwa sababu umekuwa mvivu kukipambania. Na njia sahihi ya kupambania ulichopewa na Mungu ni kuanzia rohoni na sio mwilini. Basi kwenye maombi yetu mwambie Bwana, Ondoa jiwe kaburini, Tanzania ifufuke. Na moja ya jiwe ya kuliondoa ni dhambi, kwa hiyo ni toba kwa Tanzania. Toba. Inawezekana jiwe letu la kwanza ni damu tulizomwaga bila hatia, ni sauti za haki tulizozinyamazia zikaendelea kulia. Lakini tukitoa jiwe la kwanza ambao ni toba, kuungama dhambi, lakini pia tukaendelea kuondoa jiwe kwa namna ya pili, ni pale ambapo viongozi walioko kwenye nafasi hizo unawakataa kwenye ulimwengu wa roho. Manake mtu akifuta kwenye ulimwengu wa roho ni rahisi kufuta kwenye ulimwengu wa mwili pia. Hatuna chuki nao, lakini tunasimamia kile ambacho Mungu alituonyesha. Maana tusiposimamia kuna mengi ambayo hayatatokea. Naomba niombe. Mungu uliye hai, Baba wa mbinguni, Mungu wa neema, nina kila sababu ya kukuinua, nina kila sababu ya kukutukuza, nina kila sababu ya kukuheshimu, maana unaweza. Tanzania inanuka, Tanzania imeoza Bwana, lakini kama ulivyomfufua Lazaro, e Bwana, ninaomba Jehova ukaifufue Tanzania katika jina pekee la Yesu Kristo aliye hai. Maana kwako hakuna linaloshindikana, bali kwako Mungu yote yanawezekana. Ninasimama kinyume na hila zote za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kuna watu ni mawe, Mungu wetu aliye hai. Kuna watu ni mawe kaburini, wanazuia Tanzania kufufuka. Kuna watu ni mawe kwa ajili ya kuzuia Tanzania isifufuke, e Bwana. Kuna dhambi ni mawe zinatuzuia Tanzania tusifufuke, lakini Baba, ninaliita jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, ninaomba usimame, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya damu tulizozimwaga bila hatia. Baba, ninaomba rehema zako katika jina pekee la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu pekee ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba neema itokayo kwako, ninaomba rehema zitokazo kwako. Mungu, usikumbuke uovu wetu, bali ukasamehe Bwana. Samehe kila mmoja aliyehusika Bwana. Tunaitamani Tanzania iliyo moja, Tanzania ambayo itasameheana, Tanzania ambayo itafanya toba ya kweli, Tanzania ambayo itafanya maridhiano ya kweli, lakini Tanzania ambayo haitaendelea kuongozwa na waovu, bali itaongozwa na wenye haki uliowachagua wewe. Mungu, tunahitaji viongozi ambao hawana uroho wa madaraka wao wenyewe, hata kama hawajachaguliwa na wananchi. Tunaona neno lako limesema kula hukomesha mashindano. Baba, tunahitaji Mungu viongozi ambao wataamuliwa kwa kula na sio kwa mabavu na sio kwa vyombo vya dola, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata wakati ambapo wanafunzi wako walipotaka kumchagua mtume ambaye atalipresi nafasi ya Yuda Iskarioti, hawakumchagua tu hivi Bwana, bali waliomba na wakapiga kula. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba kila kiongozi ambaye Bwana hajawekwa na kula ya wananchi, ninamwondoa mahali alipo, ninamwondoa kwenye nafasi yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamwondoa kwa mamlaka ya Yesu Kristo, ninamwondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru upanga wa Roho Mtakatifu kufanya vita na kila aliyekalia kiti kwa wizi, aliyekalia kiti kwa dhuluma, aliyekalia kiti kwa kumwaga damu. Ninatangaza kiama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu uliye hai, Mungu mwaminifu, Mungu wa haki, e Bwana, Mungu mwaminifu e haki. Kiama kwa ajili ya nafasi zao, e Bwana. Uhai wao Mungu naomba upate thamani machoni pako. Siombi kwa ajili ya uhai wao Bwana uwaondolee, bali nafasi zao uwaondolee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapindua meza zao, ninapindua vyeo vyao kwa mamlaka jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatuma nguvu ya Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kufanya mapinduzi katika vyeo vyao Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavuruga usemi wao na ndimi zao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Wasielewane e Bwana, mipango yao isisimame. Umesema katika Ayubu sura ile ya 22 mstari kuanzia wa 40, e Bwana, ya kwamba shauri la Bwana Ya kwamba utakusudia kitu na nalo litatimilika. Baba, yoyote wanaoyakusudia kwao yasitimilike katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kumbuka vilio vya Watanzania wanaolia, e Bwana. Kumbuka Mungu wetu aliye hai. Kumbuka e Bwana, ukatutetee haki yetu. Umesema mateso yake mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote. Tunaomba Bwana Tanzania iliyoponywa na wewe. Tunaomba Tanzania iliyoponywa na wewe. Tunaomba Tanzania iliyofunguliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaweka moto Bwana juu ya vyeo vyao. Umesema Bwana ya kwamba adui yako akiwa na njaa mnyweshe. Ukifanya hivyo Bwana, ukifanya hivyo maana ukifanya hivyo unampalia makaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tazama sisi Bwana atuombei mabaya, lakini tunaweka moto katika vyeo vyao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mwaminifu na wa haki, wale ambao Bwana hata kama ni viongozi wazuri, lakini wamekubali kutumika kwa masilahi yao na kwa unafiki wao, Mungu hekima yao ukaibadilishe kama ulivyobadilisha hekima ya Ahithofeli aliyekuwa mshauri mzuri wa Daudi, lakini ushauri wake kwa Absalom haukumsaidia. Katika jina la Yesu Kristo ali hai, tunahitaji utawala bora, utawala mpya uliotoka kwako. Tunahitaji Tanzania mpya iliyozaliwa kutokana na haki katika jina la Yesu Kristo ali hai. Tunaomba katiba, e Bwana, katiba ya nchi. Tunaomba Mungu wetu aliye hai, tunaomba Bwana reforms, marekebisho Bwana ya sheria za uchaguzi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wote Bwana wafungwa wa kisiasa Bwana ambao Mungu wamesingiziwa kesi, nikiomba kwa ajili ya Tundu Lissu na wengine wote Bwana wa kila vyama Bwana, walioko vyama vya Chadema na CCM pia, nikimkumbuka Malisa, mzee Malisa, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Ninaomba Mungu wetu ali hai, ondoa upanga na mamlaka kwenye mikono ya waovu, ukaweke Bwana upanga wako Bwana kwenye mikono ya wenye haki. Mungu uishie milele. Ninayoomba Tanzania mpya itokayo kwako. Ninaiomba Tanzania mpya itokayo kwako. Amsha mioyo yetu Bwana tukuone wewe. Amsha mioyo yetu Bwana tukuone wewe. Najua yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Mungu yanawezekana. Naomba Mungu ukatuwezeshe. Najua ya kwamba Baba wewe umesema si kiziwi hatusisikie, si kipofu hatusione. Umesema mkono wako si mfupi hatusiweze kuokoa. Nami najua kwamba wokovu unatoka kwa Bwana. Wokovu unatoka kwa Bwana. Umesema njia ya kutoka mautini ina Yehova Bwana. Nasi tunaomba Bwana wokovu utoke kwako Bwana katika jina la Yesu Kristo ali hai. Nami naombea wote ambao Bwana wanasimama kwa ajili ya taifa, e Bwana. Wapo mawakili, wapo wanasiasa, wako watumishi wa Mungu, wako wanaharakati, wako vijana Mungu, wako watu mbalimbali maofisini, e Bwana Mungu ukawatumie kwa utukufu wa jina lako. Ninakuamini Mfalme ya kwamba wewe haubadiliki, umesikia na umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Tukutane tena kesho. Amen.